Tayari tumeshajua mpinzani wa Simba atakuwa na nani na mpinzani wake katika hatua ya nusu fainali atakuwa ni nani, kama ambavyo umeweza kufuatilia matangazo haya kuanzia mwanzo. Naomba nikupitishe kwenye mambo kadhaa ambayo inabidi uyafahamu kwenye huyu mpinzani wa kikosi cha wa Simba kumradhi, ambaye ni Al Masry, ambaye Simba yeye ataanzia kule ugenini na tayari kila kitu kiko kama ambavyo kilikuwa kinastahili kuwa. Simba watakutana na Al Masry. Huu utakuwa ni mchezo ambao Simba wao wataanzia ugenini kwa sababu Simba wao walimaliza kwenye hatua ya group stage wakiwa wanaongoza kundi lao. So vovote vile itakavyokuwa, wao inabidi waanzie ugenini na mara baada ya hapo watakuja kumalizia mchezo wao nyumbani. Lakini tutaishuhudia timu ya Stellenbosch kutokea Afrika Kusini ambao wao watakuwa na kipiga dhidi ya kikosi cha Zamalek. Huyo ni miongoni mwa mabingwa wa kihistoria katika hii michuano, ni miongoni mwa timu ambayo inaogopesha na ni timu ambayo inapewa opportunity kubwa sana ya kubeba ile kombe, kwa sababu kwenye misimu takriban miwili mitatu wamekuwa kistruggle. Na bad thing ni kwamba hawa Zamalek wana mpinzani wao tunaita derby ya Cairo, Zamalek na Al Ahly, na kwa miaka hii tumekuwa tukiona Al Ahly akifanya vizuri. Hiki ni kitu ambacho inawezekana wana Zamalek hawakipendi, na misimu kadhaa ambayo imekuwa ikipita wakitolewa kwenye michuano tumekuwa tukiona wakiadhibiwa, wakikatwa point na vitu kama hivyo. Lakini mechi nyingine itakuwa ni derby ya pale Algeria, na hii itakuwa ni mechi nyingine nzuri zaidi, Constantine pamoja na USM Alger. Vovote vile itabidi Mwalgeria mmoja atoke kwenye michuano amwache mwingine akiendelea kupetipeti na kuendelea kwenda mbele. Na tumeshuhudia kwamba kikosi cha Constantine chenyewe kitaenda katika hatua inayofuata, wakati ambapo tutashuhudia kikosi hiki cha Constantine kitakuwa kinakipiga dhidi ya USM Alger. Lakini mechi nyingine, robo finali nyingine itakuwa ni robo finali kati ya Mimosa pamoja na Berkane. Ukiachana kwamba tumeishuhudia hiyo draw ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua robo finali, lakini pia imepigwa draw ya michuano hii kwenye hatua ya semifinal, na inawezekana ni eneo ambalo hatujaelewa vizuri kwa sababu niko hapa nitakuelewesheni. Hapa waga wanatengeneza draw ya robo finali, lakini pia wanaweka muktadha wa nusu finali itakavyokuwa. Maana yake hatutakuwa tena kutana hapa kwa ajili ya kutengeneza draw. Kila kitu kinamalizika hapa, kwa maana kila mmoja anakuwa anacheza akijua ni nani ambaye ataenda kukutana naye. Kwa muktadha huo ni kwamba kila mchezo kwa mfano mchezo wa Simba pamoja na kikosi cha Al Masry umepewa jina la QF4, kwa maana quarter final 4. Lakini mchezo wa Stellenbosch na Zamalek umepewa jina la QF1, lakini mchezo wa Mimosa pamoja na Berkane umepewa jina la QF2. Mchezo wa Constantine pamoja na kikosi ya USM Alger umepewa jina la QF3. So kimsingi ni kwamba hatua ya nusu finali itakavyokuwa ni kwamba mshindi wa QF2 ambaye ni QF2 ni mchezo kati ya Mimosa na Berkane atakutana na mshindi kati ya robo finali ya QF3 ambayo ni Constantine pamoja na USM Alger. So atakayeshinda hapa ndio wataenda kukutana na QF4 yatakuwa QF2 atakuwa nyumbani. Kwa maana mshindi kati ya Berkane na Mimosa ndiye ndo atakayeanzia nyumbani. Sijui kama nimeelewa. Alafu mshindi kati ya Constantine pamoja na USM Alger atamalizia nyumbani. Kwa hiyo ataanzia ugenini. Lakini pia QF4 ambayo ni Simba dhidi ya Al Masry, wao watakutana na mshindi kati ya Stellenbosch pamoja na Zamalek. So Simba anaweza akawa na msimu mwingine ambao atakutana na Waarabu sana, kwa sababu utakumbuka hatua ya awali Simba alikutana na Al Hilal Tripoli akasare naye kwao, akaja kumfunga 3-1.
Kwenye kundi lake Simba alikuwa na Constantine, lakini alikuwa na Faxien, maanake alikuwa na mweusi mmoja, timu ya Petro, I mean, inaitwa Premier de Agosto, kumradhi, timu kutoka Algeria, kutoka Angola, jina lake limetoka hapo, unaweza kunikumbusha katika kwenye comment, iliyofungwa Petro Atletico di Rwanda, kumradhi. So ukiangalia hapo Simba ndo huyo peke yake mweusi mmoja alikutana naye, wengine wote walikuwa ni Waarabu, umeelewa, kwa maana Faxien pamoja na iko kikosi cha Constantine. Mara baada ya mechi hii, maana yake Simba anakutana Al Masry pamoja na kwenye hatua ya robo finali. Kama ataweza kupita hapo, Simba anakutana mshindi kati ya Stellenbosch na Zamalek, na kwa namna ambavyo Zamalek wanavyocheza kikosi chao jinsi kilivyo, ninaona kabisa mpinzani wa Simba hatua ya robo finali ya nusu finali moja kwa moja anaenda kwa Zamalek. Lakini kabla hatujafika huko kwa Zamalek, tunahitaji kutazama huyu mshindani wa kikosi cha Simba yuko vipi? Mshindani wa kikosi cha Simba Sports Club. Kuna sehemu nimetaja Yanga, kumradhi, ni kwenye harakati tu za kukuelezea, tunamzungumzia Simba. Huyu mpinzani wa kikosi cha Simba anayefahamika kama Al Masry Sporting Club, yeye anafahamika kwa jina lingine Boss of Canal. Kuna mfereji unaitwa Canal, mfereji wa Canal. So yeye anajitaga hivyo. Ni timu yenye miaka 104, imeanzishwa mwaka 1920 Machi 18. Wanaotumia uwanja unaofahamika kama Suez Canal, uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 27,000. Chairman wao anaitwa Kamel Abu Ali na kocha wao anaitwa Ali Mahel. Na msimu uliopita walimaliza nafasi ya 5 kwenye michuano ya Egypt Premier League. Wa kwanza akiwa ni Al Ahly, wa pili akiwa ni Zamalek, wa tatu akiwa ni Pyramids, yeye akashika nafasi ya 5. Amefikaje hapo? Kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano ya FA. Hii timu kwenye michuano ya CAF Competition imeshiriki mara kadha kadha. Mwaka 1999 walishiriki michuano ya Africa Cup of Winners ambapo hawakufanya vizuri, walimaliza kwenye hatua ya quarter final wakitolewa na kikosi cha Ace Dragon kutoka DRC Congo. Lakini mwaka 2002 walishiriki michuano ya CAF Cup ambapo walifika hatua ya semifinal ambapo walitolewa na kikosi cha JS Kabylie kutoka Algeria. Mwaka 2017 hawa jamaa walicheza michuano ya CAF Confederation Cup, na kama utakumbuka hawa jamaa waliishia kwenye hatua ya waliishia kwenye hatua ya kutafuta playoff. Ile ilikuwa ni kuingia kwenye hatua makundi, na walitolewa na kikosi cha KCC ya Uganda. Nyumbani walienda kushinda 1-1, walifungwa nyumbani, walishinda wao nyumbani 1-0 na wakafungwa ugenini 1-0, wakafungwa kwa penalty 3-4. Lakini mwaka 2018 hawa jamaa walicheza michuano ya CAF Confederation Cup na walimuondosha Simba. Kama utakumbuka walianza na timu ya Green Buffaloes ambapo walimtandika Buffaloes kwa aggregate ya bao 5-2. Lakini kwenye hatua ya first round wakakutana na Simba ambapo mchezo wa away walimaliza sare ya 2-2 na mchezo wa nyumbani wakapata sare, away ilimaliza sare ya 0-0. Mchezo wa nyumbani wakamaliza kwa sare ya 2-2. End of the day wakapita kwa bao la ugenini. Bahati mbaya walienda kuishia kwenye hatua inaitwa playoff ambapo alitolewa na timu inaitwa C Mounana. Lakini mwaka 2018 walicheza pia michuano ya CAF Confederation, walifika semifinal wakitolewa na AS Vita iliyokuwa ya hatari ya Florent Ibenge. Wakarejea kwenye michuano ya CAF Confederation Cup mwaka 2018-19 wakitolewa na timu inaitwa Satellites ya Burkina Faso, walitolewa first round. Mwaka 2019-2020 walikutana na timu kutoka Tanzania, lakini ilikuwa visiwani Zanzibar, Malindi, wakamuondoa kwenye hatua ya awali. Wao wakaenda kuishia kwenye hatua group stage ambapo walimaliza wakiwa na walifika hatua quarter final wakiondolewa na kikosi cha Berkane.
Msimu wa mwaka 2021-22 hao jamaa walicheza mpaka hatua ya quarter final wakiondolewa na Berkane. So two times wameondolewa na kikosi cha Berkane, hawajawahi kushinda. Wameshiriki michuano ya Arabic Cup mara moja mwaka 1990 na wameshiriki michuano ya Arabic Champions League mara moja mwaka 2008. So hawa ndo wapinzani wa kikosi cha Simba. Ukiangalia mfano barani Africa, hawa jamaa wapo nafasi ya 23 wakiwa na alama 1457. Kwa dunia hawa jamaa wapo kwenye nafasi ya 383. Na ukitazama kikosi chao hakina wachezaji wengi ambao ni wageni. Kina wachezaji takriban 7 tu: John Mbuga, Pape Abidjan, kuna mtu anaitwa Samadu, Frank Bin Yusuf, Abderrahim Dragui kutoka Algeria, Leswel Amankona kutoka Ghana, Amdu Jajun Ba ambaye yeye anatokea Guinea. Hao ndio wachezaji. Na ukitazama technical staff hawana hata mmoja kutokea nje, wote wamekuwa wakitokea ndani ya nchi yao. Mpaka sasa hivi kapteni wao anaitwa Islam Salaha, ndiye kapteni wao. Wana historia ya kuwana makocha wengi sana kwa sababu ni timu ambayo ina historia ya kukaa sana kwenye ligi pamoja na kucheza miaka karibia 104, sio lazima watakuwa na watu wengi sana. Hii ndo huyu ndo mpinzani wa kikosi cha Simba, na nikaona nikufahamishe vizuri kumuhusu yeye, na Simba ataenda kukutana huyu bwana. Simba anahitaji